Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lil muslimin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi wala huda wala kitabin munir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Sifa njema zote na shukrani zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amemteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu na ni uongofu na ni rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki kuweza sisi kukumbushana moja mawili katika mambo ambayo tunahisi yana manufaa, na hasa kutokana na nasaba wa muda na hali ya ulimwengu wa Kiislamu unavyoendelea, kwamba alhamdulillah katika ulimwengu huu vyuo vimefunguka, mavyuo ya Kiislamu watu wanakwenda kusoma dini yako mengi katika nchi mbalimbali, hata kwetu vitabu, ma library, maduka ya kuuza vitabu vya Kiislamu, waandishi. Alhamdulillah kwamba ilmu imekuwa kubwa, watu wamefunguka katika masuala ya elimu, watu wanasoma. Alhamdulillah, ma radio, ma TV, ma internet, kila sehemu watu wanaingia wanapata ilmu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala katika kuona sala hili, na kwa sababu yeye ndo katuumba na anafahamu kama kila zama kutokea hali fulani, Allah subhanahu wa ta'ala yeye akatuwekea guidance ama akatuwekea mwongozo kwamba katika sala lote la mwanadamu kumwongelea Allah ama kumwongelea ama kuliongelea sala la dini, maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kashusha dini na dini ni Allah, na Allah sio kaishusha dini tu, kaileta dini alikisha kaileta na mwongozo wake, na ndio maana ikawa dini kwamba mfumo wa maisha ya mwanadamu ni mfumo gani? Ni ule Allah subhanahu wa ta'ala anauridhia. Kwa hiyo Allah kutokana na kwamba yeye ndio anaoliomba ulimwenguni na akafahamu kwamba kutakwenda zama lizama, alijua kutafika zama kama zama zetu sisi. Kwa hiyo Qur'ani inaendelea kufanya kazi, haijamaanisha kwamba kutokana na zama zetu sisi kwamba mfumo huu ubadilike. La, mfumo haubadiliki. Qur'ani ni qayima, kwamba haibadiliki, iko vile vile, yani hakuna mabadiliko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi binadamu tutaona katika fikra zetu, mawazo yetu, tuko na labda hili moja, hili linafaa, labda tufanye hivi katika njia hii, kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, pale ndio kinapatikana kile kiza, ndio inakuwa ile makusudio ya kitabu cha nuru, kitabu cha munir, kitabu cha mwangaza, basi inakuwa haipatikani. Kwa hiyo nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ama tunataka tufunge funge tufahamu nini Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla anatueleza. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anatoa onyo katika hii kwamba wale watu ambao wenye tabia ya kutaka kujadili ama kuongelea mambo ya Allah ama kumwongelea Allah subhanahu wa ta'ala ama kuongelea swala la dini, swala la uongofu, basi kwanza lazima wao wawe na sifa hizi tatu. Kwa Allah anatuonya sisi sote ambao huwa tunapenda mijadala ya dini, ikiwa kwenye ma website, kwenye ma internet, social media huko, kwenye ma WhatsApp, kwenye ma Facebook, ama kwenye vikao, kwenye mtaani, popote panapokuwa watu wanapenda masuala ya mijadala ya dini, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawapa indari kwamba huko sipo pa kwenda kila mmoja wetu kana kwenda, la, huko waende watu ama wafanye watu mijadala hiyo wenye sifa maalum. Wa kwanza wawe na ilmu, la pili wawe na uongofu, na la tatu kwamba wao wana katika elimu zao ama kile ambacho wanachokiongoza katika ama kile wanachokielezea, basi wao kuna sehemu wamekitoa wapi? Kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hii ndo anatuambia kwamba wewe usiende kuongea masuala dini ukasema ah, mimi nilimsikia mtu fulani au mimi ninahisi au mimi naona. La, hisia yako kusikia mtu fulani kasema, hii bado haijakuwa hoja ya dini. Dini hii ina muongozo na muongozo wenyewe ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeyote anataka kuongelea swala la dini, kwanza lazima zipatikane sifa tatu. Kwa hiyo Allah anatupa onyo kwamba ikiwa mimi na wewe hatuna sifa hizi tatu, basi tu wakumbushaji.
Unaja kuingia kwenye mafatwa, kwenye malumbano, hili halali, hili haramu, hili nafaa, hili halifai, la la la. Mimi na wewe tuka nje. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kama tunasema sio kutokana na elimu, au pia tunasema lakini hatuna uongofu, lakini pia sangine tunasema hatutoe kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa sisi kazi yetu kwamba tunatamka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama tunatamka juu ya dini, lakini hatufati ule mlolongo Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Na kwa hiyo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kwa wale ambao wao wanafutu maswala ya dini, ama wao pia ndio wenye kusimamia, ama wao ndio sisi huwa tunawaangalia katika kuelekea pale watu panapotokea mivutano katika jamii ama katika Waislamu, ikawa kuna sitomfahamu kwamba huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Pia nao Allah Subhanahu wa Ta'ala nao pia anaonya kwamba wasije wakatoa wao fatwa wakaongelea masala haya ya kidini kwa kuchukulia wepesi, kwa maana wao wakiwa wanafanya hivi lazima kwanza na wao wawe na sifa hizi tatu. Kwa hiyo nini tunapata hitimisho la swala hili? Kwamba hitimisho swala hili kwamba yoyote mwenye kufanya, mwenye kutoa fatwa, mwenye kusimamia masala ya Uislamu, mwenye kuongelea masala ya itilafu katika Uislamu, basi kwamba lazima huyo shekhe anayefanya ama fakihi ama ulamaa ama tunamtegemea katika elimu, lazima jamii mtambue. Zamani kwa sababu kulikuwa kutokana na kukosa haya masala ya mtandao, masala nini, ilikuwa watu wakienda kwa mashehe maeneo yao, mashehe zao ambao mashehe walikuwa wamestakimu katika dini, walikuwa wajulikana kwa uchamungu wao, basi watu walikuwa wakienda kwa mashehe kama kuna jambo hivi na hivi la dini, basi alhamdulillah jamii ilikuwa inakaa pamoja, ilikuwa inakaa sawa, kulikuwa mshikamano katika jamii na kulikuwa hakuna mahitilafu katika dini. Ilikuwa hitilafu zilikuwa ndogo ndogo, lakini yale mambo makubwa katika dini ilikuwa watu kitu kimoja. Lakini leo kwa sababu tunapokea kutoka sehemu mbalimbali, tunasikia shekhe fulani kutoka nchi fulani katoa fatwa fulani, na sisi tunaipokea bila kukaa kumwangalia ule mtu mwenyewe kwanza. Huyo mtu tunapokea tuseme ana elimu, lakini je, huyo mtu mwenyewe sisi tutajuaje kwamba ana sifa ya yeye japokuwa ana elimu, lakini je, hii sifa pili, je, mtu mwenyewe mwongofu? Je, uongofu anao? Maana je, jambo hili hakulisema kwa sababu kuna uongozi fulani ambao una madaraka juu yake, kasema hivi ili kupitisha fatwa ya watu fulani, hakufanya hivi kwa ajili ya mantiki fulani. Sasa kwa sababu sisi hatujui, hatumjui yule shekhe, tunasikia tu fatwa shekhe fulani, kadhi wa sehemu fulani au mufti wa sehemu fulani katoa fatwa fulani, kwa hiyo kutokana na fatwa hiyo watu wanaipokea, lakini hatumjui sisi ule mzee, ule shekhe aliyotoa ama ulamaa aliotoa fatwa hiyo, hatumjui undani wake, hatumjui sifa zake, hatumjui kama kweli huyu kaistikama katika dini, ama hafanyi hili kwa kulinda nafasi yake aliyokuwa nayo, ama hafanyi hili ili kuadhisha tu fulani. Sasa hili ni swala ambalo leo hii tumekuwa na migogoro mingi katika Uislamu, kwamba wale ambao tunawasikiliza ama watu wanachukua fatwa kutoka kwao, sisi hatuna mnasaba nao, kwa hiyo hatuwajui, hatuwafahamu wao. Sisi tunachokifanya tu ni kusikia kwamba mtu fulani bwana, shekhe fulani ana elimu fulani, kasoma ana hivi na hivi na hivi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ilmu peke yake haitoshelezi. Ni swala pili, lazima awe mwongofu. Utajuaje mtu mwongofu? Mtu mwongofu hatuwezi kumjua isipokuwa yule ambao unaishi naye. Shekhe mkikaa naye katika mtaa, bila shaka hata kama ataficha kiasi gani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala la dini hamfichi mtu, atamdhihirisha. Mtu mwema anajulikana na mtu mwovu anajulikana. Kwa hiyo mtu hata ana elimu kiasi gani, mkiishi naye katika ulimwenguni, katika mitaa, katika mtamfahamu kweli huyu bwana mashallah ana elimu, lakini bwana mwenendo wake si mzuri. Kwa hiyo kutokana na kwamba kukosa yeye yule uongofu peke yake, huyu katika masala ya dini, hata kama watu watakuwa wanamsoma, lakini katika masala yanapokuja katika majadiliano, katika kutafuta solution, katika kutafuta solution jambo, huyu itabidi awekwe pembeni. Kwa nini? Kwa sababu tunamjua huyu hana ucha Mungu. Kwa ikifika watu kama tutarejea kwenye kitabu cha Allah, tukarejea katika mwenendo aliotupa Allah, akatufahamisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni njia ya kufatana hawa waelekea hawa ni wale ambao wana sifa hizi tatu, na sisi jamii tukawatambua, basi tutakuwa na tabu katika hilo. Na kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii tutafanya hitimisho kuwa katika masala ya dini ni lazima sisi tuna wajibu sisi, sio tu kwa wale ambao Wao wenye kufuru maswalini, pia sisi kwa wale ambao tunawaendea, basi tuhakikishe, ama wale tunawasikiliza ama wale tunaofuata fatwa zao, lazima tuhakikishe kwamba haya mambo matatu wanayo. Kinyume cha hapo, ndio unavyoona sasa hivi ulimwenguni fatwa zimekuwa nyingi, mashehe wamekuwa wengi, hali mbalimbali, vitabu vimekuwa vingi, lakini yale makusudio ya umma baada ya kuwa unakwenda katika mwangaza wenye nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, umma ule unakuwa kwenye kiza. Kwa hiyo hii aya Allah subhanahu wa ta'ala atakasie wazi, sio tufatefate tu, sio kila mtu kasema basi ana haki kwa sababu yeye ni mtu fulani, ana cheo fulani katika nchi fulani, kwamba yeye ndo mtu fulani ama ni katika na cheo fulani. La, hatuangalii cheo cha mtu, hatuangalii chote. Sisi tunachoangalia mwongozo. Mwongozo Allah unasema vipi? Mwongozo Allah unasema sifa hizi tatu. Kwa hiyo na sisi tuna haki na wajibu kufahamu, je, yule mtu mwenye kutoa, mwenye kufurutu masala dini, sifa hizi tatu. Ikiwa hatuna uwezo wa kutaka kujua au wa kuweza kumjua huyu mtu, kwa mfano hatuwezi kumjua huyu mtu japokuwa tunajua ni alim, lakini hatuwezi kujua ucha Mungu wake kwa sababu labda yuko mbali au yuko hatufahamu, yuko nchi ya mbali ama sehemu ya mbali, basi sisi tuna wajibu wa kurudi nyuma na kutegemea wale ambao sisi tunaona katika jamii. Na Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kuacha jamii bila kuwa na cha Mungu. Wapo wenye ucha Mungu, kwa tuwafuate watu wenye ucha Mungu, wenye elimu, na ambao wao wanapoongea jambo hawatoi kwenye elimu zao isipokuwa lile Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Basi hapa bila shaka yale makusudio ya kutoka sisi kwenye kiza kwenda kwenye nuru itapatikana. Lakini ikiwa kwa sababu mufti au shekhe wa nchi gani, mara kasoma wapi, ana degree, ana doktori aina gani, ndio asikilizwe, ndio afuatwe, ila kufuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, jamii hii itakuwa kwenye maharibiko. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaita kitabu hiki na ndio akakiita kwamba dhalika alkitabu la raiba, kwamba kitabu hicho hakina shaka, hudal lilmuttaqin, lakini uongofu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi miongoni mwa cha Mungu, tuishi pamoja na cha Mungu na tufue pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.